Weka hapo. Shamaliza. Tumetoboa sana mifuko ya design hii. Kwa hiyo sitarajii sana mtu aulize. Kwa hiyo hapa ni nusu na huko tunaweka nusu mifuko tushatoboa sana. Kwa hiyo hapa tunaenda chap chap tu ili kuokoa muda. Chap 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 ili kuokoa muda. Shatoboa sana mifuko, kwa hiyo ndio maana siongei namna kutoboa mfuko, watu na imani mnajua. Na mfuko sio lazima uwe hapo, unaweza kuwa ule wa flip mbili zile, double welt pocket. Tushajifunza hizi design zote za mifuko na zinakuwaje, umeelewa? Kwa hiyo ukiingiza ndani hapa, utaweza utapata kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo utafunga mfuko wetu vizuri hivyo namna hiyo, na huku pia tutafunga namna hiyo. Kwa hiyo utatengeneza kinani kidogo tu kwa ajili ya kuonyesha mfuko namna hiyo. Kwa hiyo tukishamaliza hapa, tutageuzia kutoka hapa hapa mpaka hapa mpaka mwisho hapa. Utaona namna ambavyo tutafanya. Kwa facing hii tunageuzia hivyo. Kwa hiyo tutaanza hapa. Tutaanza hapa. Tutakuja pia hapa. Tutakuja pia hapa. Kuja pia hapa. Sijui kama unaona hizi engo ninavyozipiga hizi. Zinatakiwa ukaa hivyo hivyo hata unapokwenda kunyoosha. Unaona? Kwa hiyo tutakata Kata hapo. Kishamaliza hapo, tutalinganisha, tutageuzia pia hapo vizuri kabisa namna hiyo. Kwa hiyo kishamaliza hapo, tutakwenda kugeuzia, takatakata kidogo hapa ili jigeuze vizuri. Kumbuka wakati unakata hapa usikate nyuzi, utakuwa umekata kitambaa. Unaona? Kwa tutaenda kunyosha vizuri kabisa, tutapata engo zote. Tutapata engo zote, tutaenda kunyosha vizuri. Tutaenda kunyosha vizuri namna hiyo. Kwa hiyo na kinachokuja pia unafanya hivyo hivyo kama ambavyo nimefanya hivi. Alafu tukishakuja kunyoosha, tutakuja kuelekeza hatua inayofuata. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kugeuzia hapa, tunakuja tunanyosha hapa. Tunakuja tunanyosha hapa. Tunanyosha hapa. Kisha nyosha hapa. Kisha nyosha hapa. Tunatandika vizuri. Kisha umelinganisha katikati hapa. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, tunalinganisha sasa. Tunalinganisha hapo.
Lakini pia hapa nalinganisha vizuri kabisa. Namna hiyo. Sasa hii tunaweza tukaifunga ili isituchanganye, kwa sababu hapa tunaenda kuweka zile buckles zile za kuvutia za kuadjust. Hapa ndio kazi ya hizi mikanda. Kwa tukishamaliza hapo tunaweka hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kuna namna imekuja imeingia hapa kama mtu ambavyo alivyo. Sawa. Kwa hiyo tukishamaliza hapo kutengeneza cha nyuma, kipengele kinachofuata ni kutengeneza cha mbele. Kabla ya kutengeneza cha mbele, tunanyosha kwanza mifuko ndani. Namna hiyo. Kwa hiyo tunahakikisha facing haionekani, kinachoonekana ni kitambaa halisi wakati tunanyosha.
Unajitahidi sana hizi za kugeuzia zisionekane kwa nje. Unapokuwa unanyoosha, hicho ndio kitu ambacho natakiwa kuzingatia sana, kwamba hizi unazogeuzia hizi hazipaswi kuonekana kwa nje hata kidogo, namna hiyo. Kwa shamaliza sasa, shamaliza kugeuzia hapo, na kisha na ile nyingine pia umegeuzia kama hii, umegeuzia na kuinyosha kama hii, na kuwa ni unyama kabisa namna hiyo. Kwa hiyo kisha